Habari ndugu zangu, tunaendelea na darasa letu la kama wewe ni mtu ambaye unasumbuliwa na nuksi, vifungo, mambo yako hayaendi, basi leo nakuletea darasa na ufumbuzi. Kama unasumbuliwa sana na vifungo, utachukua mizizi ya mtulatula. Mtulatula ndio huu, lakini utachuma mizizi ya kutosha. Vile vile utachukua majani ya mvumbasi. Mvumbasi ndo huu, zipo aina nyingi, kuna mvumbasi huu na huu hapa. Utachukua majani yako ya kutosha, lakini vile vile utachukua majivu ya jalalani. Ukishapata majivu ya jalalani, utachukua na majani ya kutosha ya mdimu, majani ya ndimu. Mdimu ule una majani yake ule, sio ndimu yenyewe, majani ya ndimu ama majani ya mdimu yale utachukua nayo ya kutosha, lakini vile vile utachukua na chumvi ya mawe. Kwa hiyo ukishapata vyote hivi, mizizi ya mtulatula, majani ya kivumbasi, majivu ya jalalani, majani ya mdimu, ukipata vyote hivyo na chumvi ya mawe, utachanganya kwenye maji, utachemsha. Yaani utaweka kwenye sufuria lako, utachemsha. Utaoga asubuhi na usiku kutwa, yani kutwa mara mbili, unaoga ile asubuhi, mchana unaiacha, unakuja unaoga usiku. Utatumia ndani ya siku 3 tu, utaona maajabu yake. Tumia dawa hii, tumia miti hii, ni mizuri sana, inasaidia. Hii ni kivumbasi msharifu, huu ni kivumbasi kawaida, inapatikana na polini polini humu mashambani, vyote hivi nilivyovitaja humu vinapatikana. Sidhani kama mtu unaweza ukakosa vumbasi, ukakosa mizizi ya mtulatula, ukakosa majani ya mdimu, ukakosa jivu la jalalani, ukakosa na chumvi ya mawe. So hii ndo faida ya kuwa katika tiba asili nyumbani, ni wewe mwenyewe unaweza ukafanya hivi vitu na Mungu akakusaidia. Tutumie miti, inshallah tutaona maajabu yake.